Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi tena ingine ya kipekee kabisa. Tupo kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu. Naamini mnabarikiwa sana. Basi nawakaribisha, hebu tuendelee kusikiliza kile Mungu ambacho amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu, nimkaribishe mchungaji aendelee. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunasema asante maana unatupenda. Asante Mungu maana wewe ni mkuu Bwana. Asante Mungu maana umekusudia pia mema juu yetu. Baba, tunalibariki jina lako Mungu na kukutukuza mtakatifu. Ni wakati mwingine tena Mungu tunaenda kusikiliza neno lako. Baba, tunaomba uwe pamoja na sisi. Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha. Somo hili ni zuri, linatubariki. Roho Mtakatifu tuguse sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu maana wewe ni mwema Baba, ninakushukuru. Amen.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana.
Amen. Amen.
Nafurahi tena kupata nafasi hii ya kuendelea na somo letu, kwa nini mwanamke. Ni somo ambalo tumeanza nalo na sasa leo tuko kwenye hitimisho. Ni siku ambayo sasa tunaenda kuona kiini cha somo hili ni kwa nini mwanamke. Kwa hiyo kwa leo tutakwenda kuelewa vizuri zaidi kwa nini tumemwongelea mwanamke. Tumeanza mwanzo, tumeangalia mwanamke ni nani, Biblia inamsema mwanamke ni nani, tumeona imesema mambo mengi, yeye ni msaidizi, tumeona pia imesema yeye ni lango, tumeona pia Biblia imemsema yeye pia ni silaha akitumika, tumeona imetumika kumsema mwanamke pia ni chumvi. Hayo ni mambo ambayo imeongelea katika awali yake. Lakini pia tumeona uwezo wa mwanamke ambao Mungu amempa, nafasi ya mwanamke katika nchi, katika ndoa, katika jamii tulionayo, mwanamke ana nafasi gani? Sasa katika siku ya leo ningependa kuendelea na yale ambayo tulikuwa tumeanza, na naamini utaendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi. Kama ulikuwa hujaona vilivyopita, basi unaweza kuangalia na ukafuatilia vizuri kwenye mtandao wa YouTube na utaendelea kufurahia na kubarikiwa.
Amen.
Leo tunaangalia umuhimu wa uzao wa mwanamke na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Hilo ndio kubwa leo ambalo tunaendelea kuliongelea, na ningependa kabisa ufahamu tunapoongelea habari hizi zinagusa maisha ya kila mwanadamu mwenye mwili anaishi chini ya jua. Sio kwa habari ya watu fulani, sio kwa habari ya dini fulani, sio kwa habari ya kabila fulani, ni kwa habari ya kila mwenye mwili anaishi chini ya jua anaitwa mwanadamu. Kwa hiyo kuna haja yoyote unayofuatilia mafundisho haya kwa dini yoyote, wa jamii yoyote, kuyafuatilia kwa umakini na kuyachukulia maanani, kwa sababu yana athari katika maisha yako na yataweza kusababisha kitu kipya, yanaweza kugeuza maisha yako na yakawa na mtazamo mpya au yakatengeneza historia mpya ya maisha yako.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo kwa sasa napenda tuanze kuangalia umuhimu. Kwa nini ni umuhimu tuangalie uzao wa mwanamke? Kumbuka Mungu ni mwaminifu na alipomuumba mwanadamu, kitu kikubwa Mungu kumuumba mwanadamu ni ili awe na mahusiano na yeye. Na mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalikuwa ni kwa namna pana sana. Yumkini unaweza kufikiri kwamba Mungu alikuwa ananufaika nini kuwa na uhusiano na mwanadamu. Kwanza ilikuwa ni matamanio na ni haja yake. Na ndio utajifunza kwamba kwenye bustani ya Eden, Adam alikuwa akitembelewa na Bwana Mungu kila ilipofika muda wa jua kupunga.
Mm.
Ilikuwa ni desturi ya Mungu.
Mm.
Lakini sasa tunasema kilichoharibu haya mahusiano ni dhambi.
Mm.
Dhambi ilipoingia iliharibu kila kitu.
Mm.
Sasa tunaposema dhambi iliharibu kila kitu, tunasema pia dhambi iliingilia kuharibu kwenye kile kinachoitwa uzao wa mwanamke ulioathiriwa nao. Kwa maana kumbuka, Adam na Eva, Mungu aliwapa amri ya kutawala na kumiliki. Amri ya kutawala na kumiliki. Unaweza kuniuliza amri ya kutawala na kumiliki ilitokea wapi? Ilikuwaje?
Mm.
Naomba turudi kwenye maandiko kwa sababu tunaangalia kwa mtazamo wa kibiblia.
Mm.
Ninaomba mchungaji utanisomea kitabu cha Mwanzo ile sura ya pata ya kwanza na mstari wa 28.
Amen.
Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Biblia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Nitasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Unaona, Mungu amekwisha kuwapa tayari uwezo, amewapa tayari mamlaka watawale ulimwengu na kumiliki. Kwa maneno marahisi tungesema hivi, Mungu akawafanya Adam na Eva kuwa ni watawala au kuwa Mungu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaposema neno Mungu, nataka upate ufahamu ya kwamba ni mtawala wa dunia wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini kwa habari ya vitu vilivyokuwa vinaonekana, vilivyokuwa juu ya nchi, Adam alipewa kuvitawala na kuvimiliki. Kwa hiyo kwa neno la Adam, kwa maamuzi ya Adam, maisha yaliendelea kwenye bustani ya Eden na kwenye ulimwengu, kwa sababu Adam alipewa kutawala na kumiliki. Sasa nataka kuambia, wakati anaumbwa Adam, tayari uasi ulikuwa umekwisha kutokea mbinguni. Uasi ulikuwa umekwisha kutokea. Na nani alikuwa ameasi? Ni yule malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake ni nyota ya alfajiri. Maana yake alikuwa yeye amepewa nafasi ya kuwa malaika mkuu anaye kwenye kipengele au kitengo cha sifa. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni hiyo. Lakini alipotamani kuwa mkuu zaidi ya Mungu, maandiko matakatifu kwenye Ezekiel, naomba tuangalie haya yatuwekea msingi ili tunapoanza kuongelea uadui wa huu uzao wa mwanamke utanielewa vizuri sana. Fungua Ezekiel 28. Nita kwa kuokoa muda nitasoma kwa upesi Ezekiel 28.
Usome tu.
Nitapenda nisome alafu usikie mambo gani yametokea.
Amen.
Nataka uone anguko lake na uone jinsi gani yeye alipojua amenyimwa uwezo na mamlaka alijisikia vibaya, akatafuta mamlaka iliyo kwa mwanadamu. Sasa nitasoma ile Ezekiel sura ya 28 na ule mstari nitaanza kusoma wa 13. Nitasoma mstari wa 13, nadhani hapo tutaanza kuona nini kilichoendelea. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo maandiko yanatuambia vizuri. Anyway, nianze mstari wa 11. Nasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden. Sasa hapa anaanza kumwonyesha na kumwongelea Lucifer. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa ni kifuniko chako. Anaongelea kwa habari ya uumbwaji wake pia wa huyu Lucifer au huyu kerubi afunikaye. Anasema akiki na yakuti, manjano na almasi, zambarajadi na shoam, yapis na yakuti samawi, zumaridi na baharamani na dhahabu, na kazi ya matari yako na filimi zako ilikuwa ndani yako, na katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, na katika kitu kama kitu kilicho kinajisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumesikia kwa habari ya kerubi afunikae. Kerubi maana yake ni aina ya malaika walioko mbinguni ambao wanaulinda utukufu wa Mungu. Sasa huyu Lucifer, nyota ya alfajiri, kwanza tunaelezwa kwa jinsi alivyoumbwa. Aliumbwa tofauti na malaika wengine wowote. Tunasikia madini yaliyotumiwa kuumbwa nayo, hata mengine hatuyafahamu. Kuna madini yanaitwa kama yakuti, samawi, zambarajadi, shoham, zumaridi, baharamani, alafu almasi, dhahabu inatajwa, yakuti, samawi, zumaridi. Unaona, aina madini yaliumbwa nayo.
Shohamu.
Shohamu, unaona?
Aliumbwa kana inavyoelezwa vizuri, anasema kazi ya matari yake ilikuwa ndani yake. Maana yake alikuwa akizunguka vinanda vizuri vilikuwa vikitoka ndani yake, na kwa ajili ya mwangaza uliokuwa ndani yake na uzuri huu aliweza kuitaka kuwa mkuu zaidi ya aliyemuumba. Tunaambiwa aliumbwa, ni malaika aliumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kufanya uasi huu, mbinguni hakukakalika, kukatokea vita. Tusome vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12. Tunataka kuona uadui ulianzia wapi, ulitoka wapi. Sura ya 12. Yohana sura ya 12 na mstari tuanzie wa 7.
Amen.
Yohana 12 mstari wa 7.
Amen.
Ufunuo Yohana 12, samahani, sio Yohana, Ufunuo Yohana. Maana yake ni kile kitabu cha mwisho kabisa cha kwenye Biblia, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7. Anasema kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Lile joka nalo likapigana nao na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Sasa naomba niishie tu kwanza hapa. Nataka nikufunulie kwamba uone kwamba kukatokea vita. Kwa hiyo akatupwa mpaka miisho ya nchi. Sasa baada ya kutupwa na baada ya hayo yote kutokea, Mungu alikuwa anaendelea kuwa na mpango wake. Mpango wa kumuumba Adamu ukaendelea. Maana yake kwa maneno mengine, kulikuwa kuna ulimwengu ambao ulikuwepo na ni kabla hata ya ulimwengu huu. Na huu ulimwengu ukaharibiwa. Na tukaona ulipoharibiwa, huu ulimwengu ulikuwa ukiishi na malaika. Na ndio maana tunaona baada ya anguko hili na mapigano haya, ulimwengu adui akashindwa na akatupwa, kwa sababu alikuwa akichukua sifa na kumpelekea Mungu, alikuwa sifa na kumpelekea Mungu kutoka kwa malaika wale ambao walikuwa pamoja nao. Lakini sasa tunaona Mungu anapoumba ulimwengu ambao tuko nao sasa, ulimwengu huu tunaona anamuumba na Adamu, anamweka, anampa kutawala na kumiliki. Anachukia kwa sababu huyu shetani alikuwa amepewa mamlaka ya kupeleka sifa mbele za Mungu, lakini alizihitaji yeye mwenyewe. Sasa tunaona uadui unainuka hapo, na anauficha uadui anapoingia ndani ya nyoka. Tunaambiwa anapoingia ndani ya nyoka anamshawishi Hawa. Baadaye anafanikiwa kwenye hilo analomshawishi. Na tunaona sasa baada ya anguko ni kwamba Adamu na Hawa ni kama wanamwambia shetani, chukua hati miliki ya ulimwengu tumekupa wewe, kwa sababu Mungu aliwakabidhi wao kuumiliki na kutawala. Baada ya anguko akaichukua shetani. Bwana Yesu asifiwe. Akaichukua ile mamlaka, akauchukua ule umiliki wa ulimwengu. Na ukitaka kujua mambo haya, tukisoma kwenye Wakorintho, Biblia inasema vizuri, na Mungu wa dunia hii. Kwa nini anaitwa Mungu wa dunia hii? Tayari alishapewa hati miliki. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu hiyo tunapita kwenye wakati ambao sasa kama kanisa ni lazima tujue kwamba huu ulimwengu tulipewa kuutawala na kumiliki. Lakini baada ya anguko la baba yetu wa kwanza Adam, tayari ile hati miliki ikarudi mikononi mwa shetani, ikarudi mikononi mwa Ibilisi. Na iliporudi mikononi mwa Ibilisi, usalama ukawa ni mdogo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Na usalama ulipokuwa mdogo, sasa kuna mambo tunapaswa kuyafanya ili kutetea uzao wa mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ashukuriwe ambaye alimleta Yesu Kristo kwetu. Kwa maana alipokuja alikuja kuchunga na kuulinda ule uzao wa mwanamke na kurudisha mamlaka iliyonyakuliwa. Haleluya. Na tunaona mamlaka ilirudishwa. Na mamlaka iliporudi, tunaona mwanadamu kwa mara nyingine tena anakuwa na uwezo wa kutawala na kumiliki. Sasa utawala na kumiliki huu sio tena ule wa namna ya mwilini, ni kwa namna ya rohoni. Na kwa namna ya rohoni ndio inaleta nguvu ya katika ulimwengu wa nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunayo jambo la muhimu ambalo nilikuwa nataka kulisema kwako wewe mtazamaji kwa habari ya uadui. Najua na bado nangojea, sijafanya linki, bado sijafanya maunganiko ya kile ambacho nataka kukuambia wakati huu. Maunganiko yanakuja sasa. Nilikuwa nakuwekea msingi uone kwa nini kuna uadui, kwa sababu shetani tayari alishatupwa na anakatamani. Alafu Mungu alikuwa kwa renki za kimungu zilizokuwa zimekaa zile ngazi, alikuwa akitoka Mungu mtakatifu, alikuwa anafata mwanadamu, alafu anafata shetani.
Sasa shetani kuwekwa yeye chini, yeye renki ya chini, kuwa ngazi ya chini, hakuipenda. Kwa hiyo ndo maana akafanya kila alichoweza kumtoa mwanadamu kwenye ile renki, baada ya Mungu awe yeye shetani, alafu mwanadamu awe chini. Kweli baada ya anguko na dhambi ikawezekana. Lakini Mungu sasa anatangaza mpango wake kama tulivyoanza kusoma hapo awali kwenye ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, akasema nimeweka uadui kati yako mwanamke na uzao wa nyoka. Tangu leo utamponda nyoka kichwa na nyoka atakuponda kisigino. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia hivi mwanamke, kupitia uzao wako mwanamke nitamleta mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Ni unabii huo, na huyu atakapokuja atauponda uzao wa nyoka. Lakini kuponda kisigino inamaanisha ni yale mateso ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuteswa kwa Yesu ndio kupondwa kisigino kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tambua ya kwamba baada ya anguko kwenye bustani ya Edeni, vizazi viwili vilikuwa vikiendelea. Uzao wa mwanadamu na uzao wa Mungu. Kwa hiyo uzao hizi mbili zilizokuwa zinaendelea, kati ya uzao wa wana wa Mungu, ukisoma vizuri nasema kuna uzao wa wana wa Mungu na uzao wa wanadamu. Kwa nini kuna tofauti kati ya hizi zao mbili? Huu uzao wa wana wa wanadamu ni kwa sababu Kaini ambao ndo alisababisha uzao huu hakulitaja tena jina la Bwana. Alishamwasi akamuua kaka yake Kaini, huyu Habel. Lakini Kaini alipomchukua dada yake wakaenda kufanya uzao mwingine. Sasa huu uzao utakumbuka ana roho ya uchungu ndani. Tayari alikuwa na ile hali ya uasi. Tunafahamu uasi ulitoka wapi? Sasa uasi asili yake unatoka kwa shetani. Kwa hiyo sasa ule uzao wa shetani ukawa unaendelea kuendelea kuota na kuongezeka kupitia nani? Kupitia Kaini na uzao wa Kaini. Ukawa unaitwa uzao wa mwanadamu. Lakini huu wa Adam, kwa sababu waliendelea bado kumheshimu Mungu na kumtolea sadaka kama Mungu alivyoelekeza kutoa sadaka za wanyama, ukaendelea kuitwa uzao wa wana wa Mungu. Sasa chukizo lilitokea tu pale kusoma Mwanzo sura ya 6, anasema ya kwamba ndipo maasi yakaongezeka juu ya nchi kwa sababu wana wa Mungu walijitolea wana wa wanadamu, wanawake wote waliowapenda wakajiolea. Kwa nini Mungu hakutaka mchanganyiko kati ya uzao ule na uzao huu? Alijua kuna shida itatokea, kwa sababu waliozaliwa kutoka pale wakasababisha uharibifu mkubwa.
Samahani mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo pale kuna uzao mbili.
Naam, kuna uzao mbili.
Uzao wa mwanadamu ambao ni wa Kaini.
Ni kwa Kaini.
Alafu uzao wa wana wa Mungu ambao ulitokana na Habel.
Na Adamu.
Na Adamu Okay.
mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo hawa hawakuruhusiwa
kuchangamana, kuoana.
Okay. Kwa wao wakafanya.
Yes, wakachangamana sasa. Na nadhani tusome vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni vizuri Mwanzo ile sura ya 6 ili kuweka hiyo ladha na tuweze kuona yanavyoongelewa hapo. Mwanzo nitasoma, nasema Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao mabinti wa wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na roho ya mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwa duniani siku zile. Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakawazaa na wana, na hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kile kitambacho, ndege wa angani, na maana na gairi kwamba nimemuumba. Kwa hiyo sasa unaweza kuona Mungu anaumia kwa sababu huu uzao wa mwanadamu na huu hao wana wa Mungu wamechangamana, uovu ukaongezeka. Kwa hiyo ladha ya dunia lilikuwa ni kwa sababu ya uzao wa wana wa Mungu. Sasa na wao wamechanganywa na dhambi na uasi umeingia, ladha ya dunia ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikaingia gharama ili Mungu afanye duniani ni mahali pazuri pa kuishi.
Ili aweze kuendelea kutembelea duniani afanye mahusiano na wanadamu, akabidi sasa agairi huu uzao.
Mm.
Tena mambo yalitokea makubwa mabaya. Kwanza miaka ya kuishi ikapungua.
Mm.
Unakumbuka wakati ule walikuwa wanaishi miaka 900, miaka 800, ni kitu cha kawaida, lakini ikapunguzwa miaka kutoka 900 ya kuishi mpaka miaka 120.
Mm. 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 120.
Lakini madhara yani leo kuongezeka leo mpaka leo ni miaka, wanasema miaka 80 au 70.
70.
Kwa hiyo unaweza kuona madhara haya.
Lakini Mungu atatupa neema.
Atatupa nini? Na hii ni kwa sababu ya vita inayoendelea kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Wanyoka. Mm.
Sasa hawa uzao wa Kaini ambao ulikuwa unaitwa wanadamu ulikuwa umebeba chembe chembe za zile uzao wa nani? Uzao wa nyoka.
Mm.
Kwa sababu wao waliendeleza na uovu. Utaendelea kusoma vizuri. Kama unapata nafasi binafsi, soma kwenye kitabu cha Biblia, endelea, utaona jinsi uovu ulivyokuwa ukiendelea.
Mm. Mm.
Na ndio maana gharika ilitokea. Kwa hiyo mtu aliye baada ya gharika aliyeendeleza uzao wa Mungu alikuwa ni Nuhu.
Mm. No. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na utaona baada ya hapo, lakini shetani aliendelea kupambana, akaendelea kucheza na uzao, baadaye uasi uliendelea kutokea kati yao.
Amen. Mm.
Sasa ni kwa nini haya yote yanatokea?
Mm. Mm.
Nataka niingie kwenye kiini cha somo langu.
Mm. Amen.
Ni kwa nini uzao wa nyoka? Ni kwa nini uzao wa mwanadamu?
Mm. Mm.
Kumbuka shetani kazi yake kubwa, tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu.
Mm.
Lakini Yesu Kristo ambaye ndio uzao wa kimungu aliotuleta kwetu, alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Amen.
Kwa hiyo endapo kuna uzao wa Mungu, pia na uzao wa shetani upo. Kwa hiyo kuna watu pia wanaweza kuhubiriwa injili wasiokoke.
Mm. Mm.
Na hilo tufahamu kabisa sisi wahubiri na watumishi wa Mungu, kuna uzao wa wanadamu ambao hata ungehubiri mpaka dunia ipasuke hawatakubali kumpokea Yesu, kwa sababu uzao wa adui unakaa ndani yao.
Mm. Mm.
Labda kwa neema ya tofauti ya Kristo Yesu ikafanye kazi, ndipo hapo kunaweza kutokea mabadiliko.
Mwenyewe. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini leo kuna shida katika wanawake?
Mm. Mm.
Ni kwa nini leo kwenye matumbo ya wanawake zinaota fibroids, mavimbe, matatizo?
Mm. Matatizo, magonjwa, mirija wanakatwa.
Ni kwa nini ni wanakatwa? Kwa nini ugumba unakuwepo leo?
Mm.
Nataka kuambia mwanamke amefananishwa na shamba linalopanda mbegu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa nini anaposhambuliwa mwanamke linashambuliwa tumbo la uzazi?
Mm. Mm.
Ni kwa nini? Kuna siri ya ajabu imefichika hapo. Uzao wa shetani unatambua kabisa kwamba tukitaka kumwangamiza kizazi cha mwanadamu ni lazima tumpambane na mwanamke, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhakikisha uzao unakuwa na kuongezeka.
Mm. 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 Unaongezeka. Mm.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu kwa kupitia huyu huyu mwanamke akaweka uzao wake ndani ya nani?
Mm. Ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Mm.
Uzao, hata ulivyoangalia Yesu, kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida.
Mm.
Kuzaliwa kwa Yesu tukifuatilia vizuri, anasema malaika Gabriel akamjia Mariamu, akamsalimia,
Mm. Mm. Mm.
akamwambia salamu, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako.
Mm.
Akasema ni salamu gani hiyo Bwana?
Mm. Mm.
Akaambia wewe utazaa mkombozi, jina lake ataitwa Yesu, ataokoa watu wake na dhambi zao.
Mm.
Akasema mimi sijamjua mtu mume bado, na mambo haya yanawezekanaje?
Mm.
Akamwambia uvuli wa Bwana utakufunika na Roho wa Bwana atakuja juu yako.
Mm.
Maana yake kwenye tumbo la uzazi la mwanamke Roho Mtakatifu aliingia akarutubisha yai na akaweza kuzaliwa Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo Yesu kwa 100% alikuwa ni Mungu na kwa 100% alikuwa ni mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo ni mwanadamu Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mm.
Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kwa sababu tayari na shetani alishafanya mbinu hiyo hiyo ya kujirutubisha, ya kujileta, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa Mungu kwa wakati mmoja na kuwa mwanadamu kwa wakati mmoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Yesu akiona ile hali ya mazingira ya moyo wa mwanadamu imeshabadilishwa na ule utawala na umiliki wa ulimwengu umeshaondolewa, alichokifanya Yesu Kristo akaanza kupambana na huu utawala.
Mm. Mm.
Na utaona alipoanza kupambana nao Yesu alikuwa anapambana na kitu anachokijua. Leo tumepata athari kubwa sana kama watumishi wa Mungu, au tumepata athari kubwa sana kama wazazi au wanawake.
Mm. Mm.
Wakati mwingine kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu, Unaweza kukuta mtu usiku amelala, ni mwanamke, anaota anafanya labda tendo la ndoa na mtu asiyemjua, na akiamka ana dalili zote na mtu aliyefanya tendo la ndoa hayupo. Sasa kuna kesi tunaisema, kuna kitu kinaitwa spiritual husband au waume wa kipepo. Shetani ana uwezo wa kuzalisha watu kwa namna hiyo. Kwa namna hiyo kunatokea uzao huu, unaendeleza uzao wa nyoka. Na hao ndio maana unasikia mtu anakuambia bwana huyu ana jini mahaba, na anakuja anaota, na baadaye anakuja ni mtu halisi kabisa.
Majini mahaba sasa.
Ni kesi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kuna uzao unaendelea, unatesa wanadamu, na lengo unakuta wanawake kama hao hata ndoa zinakuwa na shida. Mtu mwenye shida ya namna hiyo ya spiritual husband au ya jini mahaba anakuwa ndoa yake ina shida, hata kukutana na mwake inakuwa ni tatizo, na hii sasa inasababisha uzao wa mwanadamu kuwa kwenye uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini uadui huu? Ni kwa sababu lengo la shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anataka kuharibu ni uzao wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Huu uzao, nataka kuambia mwanamke unanitazama, sikiliza, haujawa mwanamke kwa bahati mbaya.
Amen.
Unalo kusudi la Mungu kubwa sana. Nataka ukitaka kujua kama una kusudi la Mungu kubwa sana, hebu jiangalie jinsi Mungu alivyokuumba. Hebu jifikirie mwenyewe. Kwa nini amekuleta duniani? Kunalo kusudi. Hakuna mtu yote aliyezaliwa kwa bahati mbaya.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Yaani kila aliyekuja duniani na tena kila mtu aliyewekwa, kikubwa ambacho sasa shetani anatudanganya, anaweka uadui kati yetu sisi na sisi. Unaweza kukuta mtu una uadui na ndugu yako, una uadui na rafiki yako. Ni kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliwekwa kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Hakuna, wewe hujazaliwa kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, uko kwa ajili ya wengine. Na ndio maana na sera kubwa kwenye ufalme wa Mungu ni kupenda mtu na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya ufalme wa Mungu ni upendo unaoweza kushinda ufalme wa giza.
Amen.
Tunafanyaje? Hatuwachukii hata kama ni watu uzao wa shetani, kwa sababu Mungu bado ana uwezo wa kubadilisha. Na sasa Yesu Kristo akijua kuna uzao wa shetani unaendelea, tusome kitabu cha Yohana, cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, tuone pale suluhu inavyotokea sasa.
Amen.
Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tuone Yesu Kristo anafanya jambo, analeta suluhu. Na Yesu Kristo hapa haongelei mapepo. Anaongelea uzao wa shetani. Maana yake kuna uzao unaishi ndani ya hao wanadamu. Natamani nisome hapo kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda wetu, lakini nataka tufike mahali tuelewe. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nianzie hapa mstari wa 17, anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Nataka kusema cha msingi ni kwamba tunapokuwa tunaishi chini ya jua, kuna utawala wa nyoka, kuna kizazi cha nyoka kinaishi ndani ya watu, na watu hao wasipojua, na kinajiendeleza kila siku. Utaona chenyewe akiogopi kuua. Kwanza kwao kuua ni kitu cha kawaida, kutoa mimba ni kitu cha kawaida, kwao kugombana na kukosana kwenye ndoa ni kitu cha kawaida. Ukiona hivyo, kuna kitu kimeshaingia. Mwanamke, unapoona ndoa yako kuna mabadiliko yametokea. Mwanzo ulikuwa unamuona mume wako wa thamani, lakini sasa hivi unamuona ni mtu wa kawaida. Jua kuna uwezekano wakati wa usiku umelala. Hata Biblia inasema ya kwamba alikuja adui akapanda magugu. Mbegu njema ambayo ilipandwa ndani yako ni neno la Mungu, na ndio ilikufanya Biblia inasema enyi waume enyi wake wa chini waume zenu. Kwa nini leo umtii mume wako? Yumkini wakati usiku umelala, ile mbegu nzuri ilipandiwa neno la Mungu imekuwa, lakini kuna magugu yalikuja kupandwa wakati umelala usiku, umejisahau kuomba, umesahau kukaa katika uwepo wa Mungu, akaja akapanda roho ya kuto kumheshimu mume wako, roho ya kuto kumtii mume wako. Tayari yalipokuwa hayo
Roho ya kutokumjali.
ya kuto kumjali, unaanza kumuona tu ni kama mtu fulani tu. Unaamka unamwambia chakula kiko pale mezani kula.
Kuna wengine unakuta, kuna mwingine unakuta kila siku yamekwazika, limenikwaza,
Ulikuwa unamwandalia nguo unampasia limemkwaza. Na ukiona mtu hiyo ni roho tayari, umeshapandiwa mbegu ya nyoka, umeshapandiwa mbegu ya adui.
limenikwaza, umeona?
Adui alikuja usiku akapanda. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 165 anasema wana amani nyingi kama nini waifuatao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Watu waliofungwa na nguvu hizi za adui ni wanapenda kukasirika, wanakisirani kila saa. Unaweza kumwambia kitu kidogo tu amelipuka, amekuwa na hasira. Yani hasira, yani ni hasira za kipepo.
Ni kwa sababu ya ile roho ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ile roho sasa, ule uzao umeanza kupandwa ndani ya mtu huyu. Sasa Yesu ametoa jinsi ya kusolve ile tatizo.
Amen.
Jinsi ya kusolve, ametupa mamlaka, ameturudishia mamlaka, anasema nimewapa mamlaka. Ili mamlaka iliondolewa wapi? Kipindi kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 iliondolewa, sasa amerudisha.
Mm. Mm. Hawa.
Kwa hiyo huu uzao tumepewa kwa sababu ameshakuja, amepondwa kichwa.
Amen. Mhm.
Amepondwa kichwa. Na baada ya kupondwa kichwa na yeye akaponda kisigino, maana yake kututia kwa Yesu.
Mm.
Lakini Yesu akafufuka kuonyesha yeye ni Mungu, akafufuka na akampa mwanadamu nguvu sasa na mamlaka.
Amen. Na uwezo.
Sasa tunayo mamlaka.
Amen.
Haijalishi ndoa yako inapita mahali gani, haijalishi watoto wako wameteswa kwa kipindi gani, inawezekana kuna magonjwa yanatokea ni kwenu hamuelewi, au kila ikifika mwezi wa 12 mnaumwa.
Mm.
Tambua kuna mbegu ilishapandwa, mbegu ya uharibifu.
Mm.
Kwa maana kazi kubwa ya shetani, yeye ni baba wa uongo, na haya yanayotokea na kudanganya kwa ufahamu wako wa kawaida.
Mm. Mm.
Nataka kuambia kwenye maisha yetu, kweli kuu kuliko zote ni hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio kweli kuu inayosababisha mabadiliko na kushinda uzao wa nyoka.
Mm.
Ziko kweli nyingi, unaweza kwenda ukapimwa hospitalini wakaambia una uvimbe kwenye tumbo lako mama.
Mm. Lakini ni habari ambayo wanasema ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, lakini hiyo ni kweli ndogo.
Mm.
Kweli kuu inasemaje?
Amen.
Nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Tele. Amen.
Ukiamini kweli hii sasa, ukikubali leo kupandiwa mbegu hii ya kimungu ingie ndani yako, neno la Mungu lililo hai, uzao wa Mungu ingie ndani yako, basi nataka kuambia litatokea badiliko.
Mm. Mm. Amen.
Nataka tuende kuomba na mtu yoyote yule ambaye anasikiliza kipindi hichi.
Amen.
Wewe ni mwanamke, unaona kabisa maisha ya ndoa yako imeisha kuwa ni kizungumkuti.
Mm. Mm.
Unaona kabisa mume wako ameshanyakuliwa, yuko kuna makahaba wanatembea naye na haoni thamani yako tena. Sio wakati wa kulia, ni wakati wa kukubali uzao wa kimungu ingie ndani yako ili uweze kushindana wakati wa kujaribiwa kwako.
Mm. Mm. Amen.
Na wakati huu wa kujaribiwa kwako, uzao wa kimungu ukiwa ndani yako, utaweza kupinga na kuvunja utawala wa joka, na wewe utakuwa mshindi.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema wakamshinda shetani aliyekuwa sasa ni joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Nataka kuambia kweli kuu hii, neno la Mungu linakwenda kumshinda adui.
Amen.
Ndoa yako inakwenda kuwa restored, ndoa yako inakwenda kurejeshwa. Nataka kuambia ushindi unakwenda kupatikana leo.
Amen. Amen.
Nataka kuambia yoyote ambaye unajigundua kabisa una shida kwenye ndoa yako, unajigundua una shida kwenye familia yako, ule nafasi yako kama mwanamke imenyang'anywa, imeharibiwa, leo ninazo habari njema na kwenda kukutangazia uko uwezo na iko neema ya kurudishiwa tena ndoa yenye furaha.
Mm. Amen.
Ni ndoa iliondoka furaha. Mume wako alikuwa kuamini tena kama mwanzo, anasema umeshaharibika. Yumkini wewe pia ulikuwa umeacha kumtii.
Mm.
Leo tunarudisha kitu kipya kwako.
Amen.
Leo linarudi jambo jipya kwako.
Amen.
Mungu anakwenda kubadilisha mambo ambayo yalikuwa yameshindikana.
Mm.
Watu walishasema ile hamna ndoa tena pale, lakini leo nataka kutangazia habari njema ni hii.
Amen.
Alikuja Yesu Kristo ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tena katika waraka wa Yohana anasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani.
Amen.
Atakwenda kuvunja hiyo kazi. Yumkini kuna muda kila ulipokuwa ukipata mimba unapata abortion, inatoka, miscarriage inatokea.
Mm.
Tayari ulishapandiwa magugu ndani yako ya miscarriage, ulishapandiwa mbegu mbaya. Leo tunakwenda kuingoa. Tumepewa nguvu ya kung'oa utawala wa joka ndani yako. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Tunakwenda kuharibu kazi yake.
Amen.
Tunakwenda kuharibu hao nge ambao wanaharibu maisha yako yanakosa furaha.
Mm. Mm.
Sasa pasta, tunao muda mzuri.
Mm. Amen.
Kama liko swali lolote nitakwenda kuruhusu, na kama hakuna swali lolote basi ninakwenda kutaka kuomba na hawa wanawake hao, hizi ndoa zilizopita kwenye wakati mgumu. Nasikia upako ndani yangu, nasikia nguvu ndani yangu ya kuomba na mwanamke fulani anayepita kwenye wakati mgumu katika maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Nataka kuomba na wewe, nataka kukuhamisha kutoka hapo kwenye uzao uliokuwa umekaa hapo kwenye hicho kituo sio cha kwako.
Amen.
Kukosa watoto si sehemu yako. Mungu amekusudia kila ambaye atakuwa kwenye ndoa apate watoto.
Mm.
Kwa nini wewe miscarriage zinatokea? Kwa nini wewe unapotaka kupata watoto uvimbe unatokea? Fibroids inakula mayai, inaharibu hata kile kitu cha kimungu. Kwa nini inatokea hiyo? Na kwa nini leo mume wako hakujali tena? Kuna mbegu imepandwa. Na mimi nitakwenda kufanya maombi ya kimungu, maombi ambayo yatakurudisha uzao wa Mungu ndani yako.
Amen.
Hebu sema na mimi maombi haya kwa imani. Kwa kusema maombi haya unakwenda kurudisha uzao wa kimungu.
Mm. Amen.
Nitakwenda kuharibu hizo kazi za shetani.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Ninakuja kwako, ninatambua wewe ni mwaminifu na wewe ndiyo Mungu, nami ninakubali utawala wako uingie ndani ya maisha yangu kwa nguvu ya neno lako.
Ninakuja kwako. Ninatambua wewe ni mwaminifu. Na wewe ndiwe Mungu. Na mimi ninakubali utawala wako uingie ndani ya maisha. Kwa nguvu ya neno lako, haribu kila uzao wa nyoka ulio ndani yangu.
Haribu kila uzao wa nyoka ulio ndani yangu, nipe nguvu ya kukufuata na kuishi kwenye uzao wa kwako wa kimungu.
Nipe nguvu ya kukufuata na kuishi kwenye uzao wa kwako wa kimungu.
Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Naomba vunja maagano yoyote yaliyofanywa wakati wa usiku nilipokutana na roho mbaya zilizokuja kwenye ndoto, nikaota vibaya, ninatembea na watu ambao nisiowajua, kundi la watu linanifukuza.
Naomba vunja maagano yaliyofanywa wakati wa usiku nilipokutana roho mbaya zilizokuja kwenye ndoto, nikaota vibaya, ninatembea na watu nisiojua, kundi la watu linanifukuza.
Lakini leo Yesu Kristo, ninajua wewe ni mkombozi.
Lakini leo Yesu, ninajua wewe ni mkombozi.
Neno linasema ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani.
Neno linasema ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi, vunja kazi za shetani ndani yangu.
Vunja kazi za shetani ndani yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninajiondoa kwenye maagano yoyote niliyowekwa, ambayo ninayajua na nisiyojua, yaliyofanyika angani au baharini au chini ya nchi.
Ninajiondoa kwenye maagano niliyowekwa ambayo ninayajua au nisiyojua, yaliyofanyika angani au baharini au chini ya nchi.
Kuanzia sasa mimi nimekombolewa.
Kuanzia sasa mimi nimekombolewa.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu na nguvu zako na uweza wako, kwa jina la Yesu, amen.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu na nguvu zako na uweza wako, kwa jina la Yesu. Amen.
Nitakwenda kuomba nawe mwanamke.
Amen. Amen.
Yumkini kama unaweza kuweka mkono wako kwenye screen, nataka kuambia ziko nguvu za Mungu halisi zitakwenda kubadilisha destiny yako, hatima yako.
Amen. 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 Amen.
Tutakwenda kuomba.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Ninamleta mwanamke huyu ambaye amekosa watoto kwa muda mrefu, kwa maana adui amekwisha kupanda mbegu ya uharibifu na kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo ulikuja ili tuwe na uzima, tuwe na tele. Naomba uzima uingie ndani yake mwanamke huyu, majira kama haya akapokee mtoto.
Amen.
Ninaomba kwa yule ambaye kila miscarriage ilikuwa inatokea, kila kitu akitungwa mimba inatokea miscarriage. Umetupa mamlaka ya kumkanyaga nyoka na nge, hao nyoka na nge kwenye ndoa, kwa watoto wake, kwa mume wake, ambao wanaharibu maisha yao, wanaharibu ajira zao, wanaharibu kuingia kwao, wanaharibu utawala wao na kubadilisha ndoa zao kuwa kama jehanamu, lakini sio paradiso. Leo nazitangazia kwa paradiso.
Amen.
Leo nazitangazia kwa na maisha mapya.
Amen.
Natangaza afya juu yao, natangaza umoja wa kifamilia ukarudi tena, natangaza furaha ikaendelee kuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wape mwanzo mpya tena wa kuendelea mbele. Ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Karibu. Asante sana.
Naamini umebarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Na ili upokee muujiza, amini. Weka imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen. Asante.
Tunakushukuru, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Lakini baba, kabla hujafunga kulikuwa kuna swali.
Karibu.
Kuna swali ambalo pia nimelipata hapa. Linauliza, ni maswali mawili tu ambayo yameingia hapa sasa hivi ili tuhitimishe kipindi.
Sawa, karibu.
Huyu anauliza swali kwamba utawala wa kiroho ukoje?
Utawala wa kiroho ukoje?
Nafikiri kuna mahali ulizungumza kwamba utawala wa kiroho ukoje.
Ndio. Sawa kabisa. Nimelipokea swali hilo kwamba tunapoongelea utawala wa kiroho, tukumbuke sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa nyama na damu, tunaonana. Kwa hiyo kuna ulimwengu usioonekana mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Sasa huu ulimwengu wa roho kuna aina mbili za falme, au kuna aina mbili za utawala, utawala wa nuru na utawala wa giza. Na hizi tawala zote haziendani, zinapingana, kuna mashindano. Mtu anapokuwa kwenye maisha ya dhambi anakuwa yuko chini ya utawala wa giza. Anapokubali kuokoka anahamishwa kwenye utawala wa giza. Ukisoma Wakolosai 1:13 anasema nanyi mliokolewa na kutolewa katika nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo utawala wa kimungu sasa au wa kiroho unaweza ukawa upande wa kimungu kwenye nuru au kwenye giza, ikiwa wewe mwenyewe utakuwa umefanya maamuzi. Amina.
Mungu akubariki.
Amina, asante.
Naamini dada umejibiwa, lakini kuna swali lingine la mwisho. Anasema hivi, nini kinachosababisha mwanamke kuzaa watoto ambao baadaye wanageuka kuwa majambazi, wanageuka kuwa na tabia mbaya? Nini sababu?
Asante. Kama nilivyokwisha kueleza awali kwamba tunapoishi kila siku, adui yetu shetani yeye yuko vitani.
Sawa, tunaweza kuwa tumempenda Yesu, tunaishi maisha mazuri, tunampenda Mungu, tunakwenda kwenye ibada, lakini tambua ya kwamba wakati tutapotoa nafasi, tutapokuwa tumelala usingizi, adui halali anakuja kupanda magugu. Na unaweza kuta amepanda magugu kwa wanao. Sasa ukipanda magugu na hauna taarifa, basi tayari kuanzia pale ile mbegu inakuwa ndani yao. Unashangaa mtoto anaendelea kuwa kahaba. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu, kuna haja ya mzazi kuchukua muda kuombea wanao. Kuombea wanao. Usijione uko salama. Shetani akishindwa kwako anatafuta mwanya. Ukiacha mwanya anautumia vizuri. Kwa hiyo kumbuka, kuna wakati wa kuombea wanao. Watamkie maneno mazuri, wapandie mbegu nzuri za kimungu. Na hata kama ameshaharibika na umeomba sana unaona mna mabadiliko, usimnenee mabaya, mpandie mbegu, kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Mtamkie mazuri na pia endelea kumwombea. Ile mbegu ya kimungu itachipuka na ile mbegu mbaya na uharibifu ule utaondoka kwake.
Amen. Mungu awabariki.
Asante sana.
Basi maswali leo yalikuwa mawili tu, naamini mmesikia na mmepokea. Tunamshukuru Mungu kwa hiki kipindi. Endelea kutufuatilia, kuna vipindi vingine vizuri vinafuata. Mungu awabariki. Natumaini umebarikiwa sana. Hii ni Women's Prayer Temple. Kwa maoni na ushauri, kuna namba zinapita hapo chini ya skrini yako. Kwa hiyo unaweza kuzichukua ukapiga tukakuombea. Lakini pia tunapatikana Instagram, jina la account Women's Prayer Temple. Lakini pia tupo YouTube, unaweza kufuatilia haya masomo. Usiache kusubscribe channel yako ili yakufikie mengi. Yako mengi mazuri yanakuja. Subscribe ili uweze kupata moja kwa moja. Lakini pia tunapatikana Facebook Women's Prayer Temple. Kwa hiyo nakukaribisha mwanamke, mwanaume kujifunza. Haya ni mafundisho, unaweza kujifunza ukabarikiwa. Lakini ili kujiunga na sisi, basi kundi kuu lipo Telegram. Chukua namba yangu, halafu download Telegram, halafu nitafute kwa message. Namba 0624821024. Nadhani umeipata. Basi Mungu akubariki.